Crazy Rocket now available on PMBet.
Na umetamatika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Singida Black Stars dhidi ya Tabora United ndani ya dimba lao la nyumbani. Tupo CCM Liti mkoani Singida. Nipo na kapteni hapa Singida Black Stars Kennedy Juma. Tutazungumzia wanaondoka na ushindi wa mabao matatu, alama tatu zote wanazikusanya, wanaendelea kuwa sehemu salama zaidi ndani ya msimamo wa ligi mpaka sasa hivi. Lakini kuambia kwamba PMBet ndio mpango wa mjini. Endelea sasa kubashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Kapteni, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Hongereni sana.
Asante.
Ni furaha kiasi gani kwanza mnajisikia mkiwa nyumbani, lakini pia mnaonesha heshima kwa mashabiki wa Singida Black Stars katika uwanja wenu wa nyumbani?
Cha kwanza kwanza sisi tunajivunia kwa sababu kila mechi nyumbani tunafanya vizuri. Moja moja kwa moja tunawapa hamasa hata mashabiki wetu wanapata moyo wa kuweza kutusapoti. Ndio.
Mpaka sasa hivi tunazungumzia Singida ambayo bado inaendelea kupumua pale ndani ya top 4. Pengine kuna mabadiliko yoyote mashabiki wa Singida wategemee, maana mmekuwa na mwenendo mzuri zaidi?
Hilo sasa inategemeana na technical bench. Hilo huwezi ukaniuliza mimi mchezaji. Mabadiliko sisi sasa hivi leo tumeshinda, tumekuwa pale nafasi ya tatu, tunamsubiria Azam naye atakavyotoka matokeo yake ndo atatuamua kwamba nani anakuwa watatu, nani anakuwa wanne.
Mnaelekea kwenye michuano ya Kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar. Nyinyi kama wachezaji mnajisikia furaha gani kupewa nafasi hii ya kwenda kuwakilisha katika michuano hii?
Sisi kama wachezaji kwanza tunashukuru kwa kupata hiyo opportunity na hii chance ya kwenda kushiriki kombe la Muungano. Maana kombe la Muungano ni kombe kubwa, ni kombe ambalo linaandaliwa na Tanzania ambayo ni mama yetu rais ndo kaamua aliandae ili kombe ile. Kwa hiyo sisi tumepata kwanza wachezaji wetu wanaenda kule na wenyewe wakaenda hili kombe moja kwa moja lenyewe wanafanya mtu kujitangaza. Ndio.
Baada ya michuano hiyo mnarudi nyumbani, lakini michezo miwili ambayo inawakabili safari hii, mnazungumzia nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa nyumbani ambapo mshajuana naye mnaenda kukutana, lakini bado mna mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba ikiwa ni michezo ya ukingoni kwenda kumaliza msimu huu. Mmejipangaje wewe kama mchezaji wa Singida?
Sisi tutapushi kadri tunavyopushi, tukiwa nyumbani tutapushi vile vile, hata kama tukiwa wewe tutapushi vile vile. Sisi unajua hatuwezi ukasema mechi bado haijafika, tutasubiria siku ya mechi ndio utajua.
Michezo miwili ya hatua kubwa haswa kwa upande wenu, wewe ukiwa kama mkongwe wa timu zote mbili hizi unazifahamu, unauona ugumu kiasi gani kukutana na Simba?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, of course mechi ni ngumu. Kwanza tunakutana na timu kubwa wana experience, ijapo na sisi tuna wachezaji ambao wana experience, ila kule wana experience kila mtu, najua mechi itachezwa itakuwa nzuri. Yeah.
Kwa hiyo nusu fainali kwenda fainali uhakika upo?
Sasa hilo tu ni majaliwa yake Mungu hayo.
Kwa namna ambavyo unaangalia mwenendo wao Simba.
Simba sasa hivi imeunga, sasa hivi Simba wako vizuri. Uweze ukasema kwamba eti kwamba wana nani, ya, sasa hivi Simba wako vizuri. Na nawaombea heri tu kesho waweze kupata ushindi kati na Stellenbosch.
Unasimama kama Mtanzania.
Yeah, of course.
Sawa bwana, huyo ni Kapteni Kennedy Juma, yeye anasema kwamba wanaendelea kujipanga kuelekea michuano ambayo ya Muungano, lakini mchezo wa ligi kuu pamoja na FA. Mimi naitwa Kaina, endelea kubaki hapa tukiendelea kuzungumza nao.